Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu lipo katika visiwa vya Marashi na Karafuu, Unguja, Zanzibar, maalum kwa ajili ya kuangazia mwamko wa kibiashara uliopatikana kutokana na maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mimi ni Ismail Kawambwa. Kuelekea kilele cha miaka 60 ya maadhimisho ya mapinduzi Zanzibar, tarehe 12 Januari ya kila mwaka. Si mchana hata usiku pia, hali ya biashara inaendelea hapa. Biashara ni nyingi hapa. Kama unavyofahamu, utajiri wa visiwa hivi ni viungo, samaki, utalii, burudani, pia maeneo ya kihistoria. Nikukumbushe tu visiwa vya Zanzibar viko chini ya uangalizi wa shirika la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na mazingira, UNESCO. Hapa nipo Forodhani maalum kwa ajili ya kuangazia hali ya kibiashara ilivyo. Wafanyabiashara wanazungumzia vipi mwamko wa biashara hususan kipindi hiki.
Kipindi cha nyuma kabla ya mapinduzi kwa miezi miwili mitatu iliyopita kidogo kulikuwa na low season. Lakini kwa kipindi hiki kidogo kuelekea mapinduzi tunashukuru Mungu, tunafanya biashara vizuri kabisa. Kama unavyoona tunafanya biashara vizuri, tunapata riziki yetu, kazi zinaendelea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa mfano kipindi kabla ya mapinduzi ulikuwa unakusanya shilingi ngapi kwa siku na sasa hivi kiasi gani?
Kwa kusema unakusanya kiasi gani kidogo unaweza kusema hiyo itakuwa usiri fulani, kwa sababu unajua unapoongea vitu kama hivyo sometimes unampa mtu kama hamasa, lakini kwa kweli tulikuwa tunachokipata nyuma na tunachokipata sasa hivi ni tofauti. Kwa maana sasa hivi tunachokipata sasa hivi kwanza ni kingi, kutokana kwanza ongezeko la wageni ni wengi, wageni wa ndani, tunapata wageni wa nje wengi sana. Kwa hiyo unakuta kipindi hichi ni kipindi fulani ambacho kinakuwa na shamra shamra nyingi sana, nyingi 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 sana. Kwa hiyo unakuta biashara inamea sana. Kwa hiyo unakuta ongezeko la faida inakuwa ni kubwa kweli kweli, yani kuliko miezi yoyote ile naweza kuzungumzia. Hii ni miezi ya neema naweza kusema.
Mimi kwa jina naitwa Suleiman Hamadi, ni mfanyaji biashara wa juisi ya miwa bustani ya Forodhani. Haya, kwa kweli kipindi hichi twashukuru wageni tunao kwa wingi, tunaendelea vizuri na biashara. Hivi sasa hali ni nzuri. Kabla ya hizi sikukuu ya Mapinduzi ilikuwa ni ngumu biashara kwa kweli, lakini sasa hizi twashukuru biashara ni nzuri, inaendelea vizuri kwa kweli.
Sasa unaweza kutudokezea kidogo, mfano kabla ya mapinduzi ilikuwa kiasi gani unakusanya na kipindi hiki cha mapinduzi?
Kipindi cha Mapinduzi kwa kweli ilikuwa nauza kama hii hapa take away moja ina vikopo 50, ndio nategemea hiyo kuuza. Nikiuza hiyo wakati hii nainunua 7,000, 7,000 kuna nikimaliza maliza hata kulipa pengine nimebakia kama na 30,000, 25. Kwa hiyo kidogo mapato ilikuwa ni kidogo, lakini saizi nashukuru nauza hii ni ya tatu saizi toka kuuza.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Miongoni mwa matukio makubwa ya maadhimisho ya mapinduzi Zanzibar ni michuano ya Kombe la Mapinduzi. Fursa mbalimbali hufunguka kwa wafanyabiashara wa ndani ya visiwa vya Zanzibar hata nje ya mipaka ya Zanzibar.
Omari Muhammedi kutokea Dar es Salaam, Tanzania.
Nimekuja huku Zanzibari kwa ajili ya kufanya biashara za kuuzauza jezi. Kwa hali fulani kwa mashindano haya Mapinduzi, kwa awamu hii kwa kuongezwa timu. Tulishazoea awali hapo huanzia tarehe 5, lakini sasa hivi zimeanzia tarehe 28 na ule muda mrefu ulioongezwa na sisi tumetupatia fursa kukaa kwa muda mrefu na biashara kuwa nzuri sana. Watu wengi wamejitokeza kushuhudia michuano hii na biashara inaendelea vizuri.
Kwa mashindano haya ya Mapinduzi, kwa sisi wafanyabiashara, fursa tumeipata kwamba sasa hivi mashindano ya Mapinduzi yametupa fursa. Tumetoka Dar es Salaam, tumeleta mzigo hapa Zanzibar, tunafanya biashara na tutakaa hapa ndani ya kama wiki mbili mpaka mashindano haya yaishe, na tuko hapa tunafanya biashara kila siku zinazokwenda, kila siku mashindano jinsi yanavyozidi kwenda ndio watu wanaongezeka zaidi. Kwa maana hiyo sisi imetupa fursa kwetu kufanya biashara, watu wananunua jezi za Simba, za Azamu, za Yanga, KZ, wananunua kila aina ya jezi. Kwa maana hiyo sisi tumesema mashindano hayo yaendelee kuendelea mwaka hadi mwaka, sababu ndio fursa kwetu ya kuuza jezi na kufanya biashara katika mji wa Zanzibar. Umeona umechangamka, na sisi tumetoka bara tumekuja hapa, watu kama wote unavyoona tunauza jezi zetu bila matatizo. Alafu sasa hivi unavyoona tuko kwenye robo fainali, nusu fainali, ndio biashara inaongezeka zaidi. Watu wanakuja kutoka vijiji vya aina mbalimbali, wanakuja kwa ajili ya kununua jezi, kuiona Simba, kuiona Yanga, kuiona Azam, kuiona Singida. Sisi kwetu wafanya biashara kwetu ni furaha, na tunaomba timu kubwa hizi za Simba, Yanga, Azam, kati ya wawili waingie fainali ili tupate kuuza jezi zaidi, sababu ni timu ambazo zina washabiki wengi.
Napenda mpira sana, lakini mimi Simba fan, but I want to see good game. And Mapinduzi Cup is a big tournament, so it really unites all people around Tanzania and around Zanzibar.
Ya
So I'm here with my friends to see how the game goes today, but I will be fully on for Simba tomorrow.
Okay, majina yako ni nani?
Jina langu Yulia.
Unatoka wapi?
Hapa hapa mimi Mzanzibari, lakini originally mimi Mrusi.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News na HabariLeo, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.